Kama mwezi mmoja hivi ulifanya interview ukazungumzia mambo ambayo yatakuja kutokea baadaye endapo hali ikibadilika kwa upande wa wasanii ambao walikuwa na support chama fulani muda fulani. Ulivyosema yale maneno, baadaye kweli imekuja kutokea, wananchi wameenda kuchoma sehemu zao ambazo wanaingizia pesa na nini za kazi na nini na nini. Watu wakasema Chidi Benz aliona nini mpaka akasema vile, afu ikaja ikatokea baadaye.
Sikuona chochote. Nachojua tu ni kwamba matatizo haya yanakuwepo, lakini tusiongee sana mambo haya. Mambo haya sasa hivi ukiongea sana watu wanakuhesabia upande tofauti. Yeah, kwa hiyo tusiongee sana. Watu sasa hivi wanapotea potea. Simuelewa. Yeah, lakini nafikiri ni njaa na shida. Alafu ukiacha njaa na shida, tunarudi sisi kwenye usanii. Sisi tunaanza usanii, tunatunga, tunaenda studio, tunahangaika na nini, tunakuwa nataka kuwa star, upige picha, video, nini. Kwa sababu gani? Si upate kazi. Sasa wananchi hao ndo mashabiki zetu, si umenielewa? Hao ndo mashabiki zetu. Mashabiki hawakutupenda sisi, walijua kwamba mimi niko chama hiki au chama kile, si umenielewa? Naomba hii ieleweke. Hawakujua huyu jamaa chama gani, si umeelewa? Lakini wakatupenda. Kwa hiyo mashabiki inabidi wajue kwamba sisi tunataka pesa ili tuwawakilishe wao na tuwafanyie mziki bado. Twende studio, tuchukue gari, tuweke mafuta, twende studio. Ni sawasawa na huwezi kusema eti mimi niko Yanga alafu Simba wakuite show usiende. Kuna mtu aliniambia hivyo, siwezi kumtaja nani, nikamwambia wow, that's a very good point. Yani okay, mi Yanga lakini Simba wakiniambia bwana, tutaka uje uperform hapa Simba Day, nakataa vipi? Kwa sababu mimi nalipwa pesa, sio kama nitaimba Simba Day alafu eti bure. Sio utanipa bwana, nakupa pesa. So mimi of course mimi nimeimba Yanga Day, mimi nimeimba Simba Day.